Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Wadi ya Garara ambayo inapakana na kaunti za Samburu na Meru imesifiwa kwa kukuza uanuwahi wa maisha na kuleta maisha ya amani kati ya jamii za eneo hilo na majirani zao. Miradi ya visima vya maji inayoungwa mkono na USAID kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Isiolo imewezesha kuchimbwa visima kadhaa. Mwanahabari wetu Derek Wanjala na taarifa hiyo.
Kulingana na mradi wa USAID nchini Kenya, David Gosney, mradi huu ulilenga kuboresha upatikanaji wa maji, kuongeza uzalishaji wa kilimo na kusaidia maisha endelevu. Mpango huu umefanya kiwango cha utapiamlo katika kaunti kupungua kutoka asilimia 15 hadi 12. Kama sehemu zingine za kaunti, Garara na Atan zinakabiliwa na ukame wa mara kwa mara ambao unahatarisha uvukaji wa mifugo, shughuli za kiuchumi za eneo hilo na kusababisha hasara kubwa ya mifugo. Hali hii imefanya jamii za eneo hilo kuwa maskini na kukosa usalama wa chakula na kuweka watoto walio chini ya miaka 5 katika hatari ya utapiamlo.
And without the water, there's no ability to maintain their cattle, their goats, their camels. They also weren't able to plant crops and provide health and nutrition and food for their family. They also weren't able to conserve this landscape and deal with the wildlife in ways that conserves wildlife but also protects the important resources of the communities here. And all those results were delivered through that partnership between the American people, the Kenyan people, the leaders of this community, the leaders of the county here in Isiolo, working together with a common vision to deliver those resources so that these people could live safe, dignified, prosperous lives.
And also making sure that they diversify their livelihoods, not just from pastoralism, but also being able to grow nutritious foods. We have seen here in Aro some of those examples where they have been able to grow different varieties of beans, green grams, and also being able to grow things like sweet potatoes.
Upatikanaji wa maji umeboreshwa uwezesha jamii ya eneo hilo kuhifadhi mifugo yao, kukuza mazao na kutoa afya na lishe kwa familia zao. Katika kijiji cha Ao, wanawake wa eneo hilo wameanzisha kilimo cha umwagiaji kwenye shamba la ekari 2 kama kutumia maji kutoka kwa visima. Bustani za jikoni ambazo zimeanzishwa zaidi na wanawake zimeimarisha kwa kiasi kikubwa usalama wa chakula kwa familia.
Kama saa hii mifugo inakula karibu, maji tunachota ya binadamu karibu. Saa hiyo masaa ingine tunaenda kulima lima kidogo hapo, kwa sababu maji iko mingi kidogo, inatosha mifugo, inatosha watu na manyumbani. Hasa tunatumia hiyo ingine kwa ukulima.
Unatumia chini ya dakika 20 kwa saizi kuchota maji. Maji iko mingi nyumbani, usafi saizi iko juu, magonjwa imepungua, mifugo ziko nyumbani throughout kwa sababu zinapata maji karibu, haziendi sasa mbali, ziko karibu, watoto wanapata maziwa.
Naibu Gavana James Lowassa, pia mtendaji wa afya ya kaunti, alibainisha kuwa hali ya usafi wa afya imeboreshwa kutokana na upatikanaji wa maji safi. Viwango vya utapiamlo vilishuka kutoka asilimia 17.4 mnamo mwaka 2022 hadi asilimia 13.1 mnamo Mei mwaka huu.
When we came in in 2022, the global acute malnutrition rate was at 17.4%. By 2023, it had reduced to 15.4. And the recent study that was done in May 2024, it had reduced to 13.1.
Nikiripotia runinga Tandao Dira ya saa 3, jina langu ni Derek Wanjala.